Ishutumu serikali ya Tanzania na baadhi ya makampuni ya utalii na uwindaji kwa uendelezwaji wa vitendo vya unyanyasaji na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu kwa watu wa jamii ya Kimasai waishio katika baadhi ya vijiji wilayani Loliondo. Taasisi ya Oakland inadai kwamba ukiukwaji huu wa haki za binadamu unahusiana na mgogoro wa ardhi ambao umekuwepo kwa miaka mingi kati ya watu wa jamii ya Kimasai wanaopigania urithi wa ardhi yao na serikali kwa upande mwingine inayodai kutaka kutunza ardhi hiyo kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Kuzungumzia swala hili kwa kina, basi tunaungana na waziri wa utalii nchini Tanzania, Dr. Hamisi Kigwangalla akiwa mjini Dodoma. Karibu sana Bwana Kigwangalla. Kulingana na ripoti hii, serikali inaonekana kushindwa kuwalinda wananchi wake kutokana na makampuni ya utalii ambayo yanadaiwa kuwanyanyasa. Serikali kwa nini haiwalindi?
Asante sana kwanza kwa kutupa fursa na sisi tueleze upande wetu wa hadithi ya kinachoendelea kwenye na kutokana na taarifa ya Oakland Institute ambayo imetoka hivi leo. La kwanza ambalo napenda kuliweka wazi toka mwanzo ni kwamba serikali haijashindwa kuwalinda wananchi wake kwa namna yoyote ile, na hususan dhidi ya wawekezaji ambao sisi tunawapa vibali na lakini pia tunawaregulate. Kwa hivyo kusema hivyo kwa kweli ni kutaka kuishusha hadhi serikali yetu kwamba inashindwa kulinda watu wake, na hatuwezi kukubali mtu yeyote yule akajaribu kufanya kitendo cha namna hiyo cha kusema kwamba sisi serikali ambayo inatokana na watu imeshindwa kuwalinda watu wake. Ni jambo la aibu sana kwa serikali yoyote ile, na hivyo nakanusha kwamba hatujashindwa kuwalinda watu wetu.
Lakini kitu gani hasa kinatokea? Kwa sababu huu mzozo si wa leo wala wa jana, Dr. Kigwangalla, na inaonekana kwamba labda pengine serikali kipaumbele chake ni uhifadhi kuliko Wamasai ambao nao wanadai kwamba wamekaa hapo kwa miaka na mikaka.
Serikali sio kwamba ina kipaumbele cha kuhifadhi peke yake. Serikali ina vipaumbele vingi, lakini kila kinachofanywa na serikali kinafanywa kwa ajili ya watu wake, kwa sababu serikali inatokana na watu. Na kwa hususan katika eneo hili la wilaya ya Ngorongoro, kama ambavyo unasema kuna mgogoro wa miaka mingi. Kwanza napenda niseme kwamba kwanza hakuna mgogoro wa aina yoyote, na kinachotokea kwa mfano kwenye ile ripoti nimejaribu kuipitia toka juzi, jana na leo, nilichokiona ni kwamba kuna taarifa ile ni ya kichochezi kidogo, inalenga kuieleza dunia kwamba Tanzania haithamini watu wake, na ni jambo kwa kweli halijatufurahisha sana. Na kinachojaribu kufanywa hapo ni kwamba kuna ardhi ambayo inasemwa kwamba imenyang'anywa kwa wananchi na amepewa mwekezaji wa kampuni mojawapo inayojulikana kama Thomson Safaris ama Enashiva Nature Reserve katika kijiji cha Sukenya. Ukweli ni kwamba ardhi hii haijanyang'anywa kwa wananchi. Ardhi hii kwa taarifa tulizonazo, lakini pia hata kwa hukumu mbalimbali za mahakama ambazo nimerudi leo kwenda kuzipitia baada ya kuona jambo hili linazungumzwa sana, nimezipitia taarifa za Thomson. Shamba hili namba 373 linaitwa Sukenya Farm namba 373 lililopo pale wilaya ya Ngorongoro kwenye tarafa ya Loliondo ni mali halali ya kampuni ambayo inamiliki shamba hilo na lilichukuliwa kutoka kwa wananchi mwaka 84 kwa kufuata taratibu zote za kisheria.
Naam.
Na ndio maana hata NGOs mbalimbali ambazo zinawakilisha wananchi zilipofungua kesi mahakamani zimekuwa zikishindwa.
Kwa hiyo unachosema
Lakini pia kinachozungumzwa kwenye ripoti ile ni eneo la mwekezaji wa uwindaji wa kitalii ambaye anajulikana kama Otelo Business Corporation. Hapa napo kuna changamoto. Eneo lile kwa sheria ya uhifadhi ya mwaka 74 lilijulikana kama pori tengefu ama game control area, na sheria ile iliruhusu matumizi mseto ya mapori tengefu.
Naam.
Lakini sheria mpya iliyotungwa mwaka 2009 haikuruhusu matumizi mseto. Kwa hivyo kulipaswa kufanyike utaratibu wa kuweka mazingira sahihi ambayo yatafanya wananchi watumie, lakini pia wanyamapori watumie eneo la tarafa hiyo, katika eneo hilo ambalo kwa sasa kunaendeshwa shughuli za uwindaji wa kitalii na kampuni ya OBC.
Dr. Kigwangalla, kwa kifupi kabisa, mwaka jana serikali ilifanya uchunguzi wa uhusiano kati ya OBC, kampuni moja iliyotajwa katika ripoti hiyo, na mawaziri wa zamani wa utalii. Uchunguzi huo ulifikia wapi? Kuna matokeo yoyote yametolewa?
Uchunguzi sina hakika ulifanywa na nani, lakini kama unajaribu kuzungumzia kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha kama mwenyekiti, maelezo ni kwamba tumefika mahala pazuri sana. Kamati ile ilikuwa shirikishi, ilihusisha wawekezaji, ilihusisha wananchi, ilihusisha uongozi wa wilaya, ilihusisha viongozi wa kisiasa, wawakilishi wa wananchi, madiwani, wabunge, na ilifanya kazi kubwa sana. Ilihusisha vyombo vya ulinzi na usalama, na matokeo ya mapendekezo ya kamati ile yanafanyiwa kazi na wizara yangu, na tuko katika hatua nzuri na wananchi wametulia kwa sasa, lakini pia hakuna vitendo vya unyanyasaji ama utotozaji wa wananchi ama utesaji wa wananchi ama wananchi kuvunjiwa nyumba zao ama kutolewa ama kuzuiwa kutumia.
Naam,
Hakuna kitu kama hicho.
Dr. Kigwangalla, nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini.
Taarifa inaelezea uongo.